Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Nataka nikufundishe mbinu za kumsurprise au ni vitu gani uvifanye ili umsurprise mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba mapenzi yazidi kuchanua, ili mapenzi yazidi kuwa ya thamani, ili mapenzi yazidi sasa kupata ile thamani, lazima kuna vitu utavifanya ambavyo vizidi kuimarisha yale mahusiano na kutengeneza ubunifu na utundu kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikushauri kifanye, hakikisha unakuwa mara moja moja unamletea zawadi mpenzi wako, zawadi ndogo tu. Hichi kitu kitazidi kuweka hali fulani ya kusurprise kwa mpenzi wako. Unaweza umletee pipi kijiti, au unaweza umletee nguo fulani ya ndani, au unaweza umletee labda kama ni mwanaume unaweza umletee hata kitu ambacho anakuwa anakipenda, labda kalamu au nini. Ni kitu ambacho ni kidogo, lakini kinaweza kilete impact kubwa kwenye mahusiano. Lakini kitu cha pili, unao uwezo wa kuandika kikaratasi ambayo umeandika I love you, unampatia, na hii inaweza imtengenezee mindset ya kwanza kuona oh my God, what is love, what is this? Kwa hiyo kinaleta kama surprise, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa hakitegemei kabisa. Lakini kitu cha tatu, you have to make eye contact na uwe tayari kumsikiliza kwa umakini. Ukiona mpenzi wako ukawa una make eye contact, unamwangalia usoni, lakini unamsikiliza kwa makini, hiyo inakuwa ni surprise ya kuona yes, this woman au this man, yes, ni mzuri, ni msikivu kweli, nampenda. Lakini kitu cha nne, lazima muda mwingine unaweza umletea hata chocolate. Ni zawadi tu ndogo, lakini at least it can make some huge impact. Lakini kitu cha tano, lazima muda mwingine umkiss na umhug. Muda mwingine hata kwa kushtukiza, yani anashangaa what is happening, what is this? Yani muda mwingine lazima ufanye vitu ambavyo vitazidi kufanya mapenzi yako yazidi kuchanua. Kumbuka mle hamuishi kwenye mahusiano kama madikteta, hamuishi kwenye mahusiano kama wakorofi, hamuishi kwenye mahusiano ya watu wengi. Baada ya kufanya research, wanaishi kibabe, wanaishi hawapendani, wanaishi yani kama watu ambao wameshachokana, wanaishi watu ambao hawawezi wakasurprise wapenzi wao, hawawezi wakazungumza, hawawezi wakabembeleza, hawawezi wakawasiliana. Lakini hata kama mmeshakuwa kwenye mahusiano, hivyo vitu ni vitu ambavyo vitazidi kufanya mahusiano yenu yawe machanga, mapenzi yenu yawe machanga, na ili mzidi kufanikiwa na kuwa watu wazuri. Lakini usisahau muda mwingine kumtumia ka message akiwa ni kazini au wapi, ka kumsurprise. Ni ka message kadogo, lakini kana impact kubwa. Lakini muda mwingine una uwezo wa kuvolunteer kumpeleka siku fulani kwenye mgahawa fulani, na mmepita tu, unamnunulia hata kajitu kadogo tu, hata ka kikombe kakawa au ka juice. Na maana ni kitu ambacho alikuwa hajakizoea, kwa hiyo kinatokea kama surprise, na hapo ndo mahusiano yenu yatazidi kuwa machanga, yenye afya na ambayo yanamborea. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana. See you on the next lesson.